Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Clinton, mchezo umetamatika.
Naam Babu Ali.
Singida Black Stars, bado naita Singida Black Stars kwa kile ambacho nimekiona kwenye mchezo wa leo. Wachezaji wengi ambao wamekuwa na mabadiliko makubwa sana EF, na sasa hivi maskani yao ikiwa pale Singida, wameruhusu sare dhidi ya Simba Sports Club wakianza kuongoza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini wanashindwa kumaliza mchezo. Simba wanachomoa bao kwa mkwaju wa penalty. Mchezo ulikuwaje kiujumla, ambao tunaona Simba wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia?
Kabisa. Yes, Babu Ali, kipolo cha Simba Sports Club hii leo kimeweza kuchacha kwa sababu Simba Sports Club katika mchezo wa leo wao walikuwa na kipolo. Ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC iliyosalia kuweza kuwa na mipolo kwa sababu walicheza michezo 19 wakati wengine wote washakwisha kucheza michezo 20. Kwa hiyo mchezo wake wa leo Simba Sports Club anakwenda kutimiza mchezo wake wa 20 kwa kuweza kumfikia Dar es Salaam Young Africans. Na ukitazama sasa utofauti wa point hivi sasa ni utofauti wa point 6 kati ya Young Africans na Simba Sports Club, wakiwa wote washakwisha kucheza michezo 20 20. Kwa hiyo unaona ni matokeo ambayo si mazuri sana kwa upande wa Simba Sports Club, bali ni matokeo ni mazuri sana kwa EF Football Club. EF ilikuwa na pointi 23 mpaka hivi sasa wamepata alama 1, kwa jumla na pointi 24.
24.
Lakini EF anatoka kwenye nafasi ya 11 mpaka kwenye nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Tena tukiangalia vizuri hapo kwenye msimamo Clinton, ukitazama kuna wengi wamefuatana na alama 24 24, wana alama 23 23.
Kabisa.
Ukiangalia vizuri Mbaka ambaye anakamata nafasi ya 7 Singida Fountain Gate FC naye ana alama 24.
Kabisa.
Kwa hapa tunaona Mbaka nafasi, tufanye kama Mbaka nafasi ya 7, maana Singida Fountain Gate hajacheza bado, anacheza kesho.
Yes, na hapo kikubwa ameshika nafasi ya 8 kwa sababu kuna goal difference.
Okay.
EF alipoteza mabao mengi zaidi, alifunga mabao mengi zaidi kwenye michezo ya hivi karibuni. Tumeona Young Africans alikula chuma 5, kwa hiyo ndio maana wanabakia kwenye nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 11 mpaka kwenye nafasi ya 9. Amepanda nafasi 2 EF Football Club. Lakini so far kwa kiasi kikubwa mwalimu Mecky Maxime aliweza kufanikiwa kwa kiasi chake kwa sababu wako nyumbani, walikuwa wanacheza na timu kubwa ambayo timu ipo kwenye top 3 msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini wameweza kufanikiwa kuweza kupata alama 1, ni advantage kwao. Lakini changamoto kwa Simba Sports Club, Simba bado inapuyanga kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo wanacheza, hususani katika huu mwezi wa 4 ni mwezi wa maumivu, ni mwezi wa kilio kwa upande wa Simba Sports Club. Wanashindwa kuweza kungamua, wanashindwa kuweza kujikwamua kuona shida iko wapi. Watu wanajiuliza, Simba shida uongozi, shida benchi la ufundi, shida wachezaji, ama shida ni nini? Kwa sababu mashabiki wa Simba wanahitaji kuweza kupata matokeo mazuri, lakini haya matokeo mazuri hayapatikani kwa kiasi kikubwa sana. Timu inavurunda kwa kiasi kikubwa sana kwenye mechi za hivi karibuni, kuanzia waweze kupoteza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wamekuja kwenye kombe la FA la CRDB Bank Federation Cup 2024, bado wameendelea kuboronga. Wanakuja tena kwenye mchezo wa ligi kuu wanaboronga. Ni mashindano matatu Babu Ali tofauti tofauti Simba Sports Club wanaboronga. Kwa hiyo kuna shida kubwa ambayo ipo, na nadhani mimi hasa hasa Shida ipo kwenye uongozi pamoja na wachezaji. Kwenye eneo la benchi la ufundi sina shaka nalo, na ndio maana naona katika mchezo wa leo Mwalimu Abdelhak Benchikha anaumizwa na matokeo, anaumizwa na namna ambavyo timu inacheza, halizishwi viwango vya wachezaji vinavyoonyeshwa. Fred Michael yupo ndani ya penalty box, ushaona? Yuko na mchezaji mmoja tu mlinzi wa IF, lakini anashindwa kuweza kumbit, kumuini kwenye mbinu kuhakikisha anaweka mpira wavuni, mpaka beki anakuja anaokoa mali, inakwenda nje, timu inabaki salama. Kwa hiyo naona kuna uzembe wa kutotimiza kwa majukumu kwa upande wa wachezaji, ili tuliweke wazi kabisa, ili tuweze kuinusuru Simba Sports Club. Tunapoiambia ukweli sio kama tunaikosea au tunaishushia hadhi Simba Sports Club, lakini kulingana na matokeo ambayo wanayapata hivi sasa, Simba imekuwa na wachezaji ambayo kwangu mimi naona kwamba hawastahili kuweza kuvaa jezi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu tishio barani Afrika, ipo kwenye top 10 barani Afrika, lakini unaona namna ambavyo wanasumbuka na timu ambazo kwenye ramani
Na watu ambao kwenye ramani unaweza kusema tuzikosei hizi timu nyingine, lakini barani Afrika tukianza kuangalia viwango vyao wamewaacha mbali nafasi hata 100 kuna kitu
Kabisa kabisa. Babu Ali, unatazama je, Simba ambaye yupo kwenye top 10 ya ligi ya mabingwa, yupo top 10 barani Afrika kwenye renki za CAF, anakwenda kuweza kutolewa kwenye kombe la shirikisho na Mashujaa ambayo imepanda msimu huu ligi, wanakwenda kuweza kutoshana nguvu na EF.
mmoja
Tena kutoshana nguvu kwa EF, Simba ndo wanachomoa, na sio kuchomoa, wanachomoa kwa mkwaju wa penalty Babu Ali.
kwa penalty, yes.
Kwa hiyo unaona Simba namna ambavyo ina struggle kuweza kupata matokeo. Je, shida ni eneo la wachezaji. Wachezaji wa Simba Sports Club hawajitumi kwa kiasi kikubwa sana. Hawapambanii timu yao. Sidhani kama haya matokeo wanayopata wachezaji wa Simba kama wao wanaumizwa kama ambavyo wanavyoumia mashabiki nje ya uwanja. Ni wakati sasa ufike uangalie uongozi namna gani ambavyo utakavyokwenda kufanya. La sivyo bado Simba itaendelea kuweza kufanya hivi namna ambavyo wanacheza. Lakini pia ukitazama kwenye engo ya uongozi, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinasemekana. Mara bosi hatoi pesa. Hii pesa sasa unajiuliza kabisa, hatoi pesa kwenye nini?
Hizo taarifa za kusemekana
Je, hatoi pesa wachezaji wanadai mishahara yao? Je, wachezaji wanadai posho zao? Je, bosi hatoi pesa kwenye engo gani? Kama usajili watu walishakwisha kusajili, kwa pesa ilitoka, bali huenda usajili ambao umeufanya si wa level hiyo. Sio, umeelewa Babu Ali? Kwa kitu ambacho kipo ndani ya Simba Sports Club ni baina ya uongozi na wachezaji. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Mimi siamini kwamba Simba inavyostruggle kuweza kupata matokeo hivi ni hali ya kawaida tu ya mpira, au kama ndo quality ya Simba Sports imeishia hapa.
kwamba ndio quality ya wachezaji hiyo
Simba wana wachezaji bora, kwani Simba ambayo imeingia kwenye hatua ya robo finali mara nyingi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ndo ile ile kwa kiasi kikubwa sana. Golini ya Aishi Manula, fullback ya kulia, golini ya Aishi Manula au Ali Salim ambaye amecheza leo. Fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Mohamed Hussein.
wakuta 15, yes.
Ushaona? Inonga amecheza kwa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club tangu msimu wa 2021.
Ingizo jipya Shemaloni
Ingizo jipya Shemalon kabisa.
na ana perform vizuri.
Ukija kwenye eneo la kiungo mkabaji kaingia labda ingizo jipya ni Ngoma ambaye anacheza namba 6 baada ya kuweza kutoka Mkude
Ukizungumzia ngoma kwa Afrika ni mchezaji sio mchezaji wa level ndogo kwanza.
kabisa kabisa. Na mchezaji ambaye mwenye thamani kubwa ndani ya Simba Sports Club ni Ngoma pamoja na Ayubu kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo natazama haya, ukitoka hapo Kibu ndo yule yule, Saido ndo yule yule, Chama ndo yule yule wa misimu yote. Ushaona? Labda ingizo jipya ni kwenye eneo la striker ambaye ndio Fred ameweza kuanza hii leo. Kwa hiyo ukitazama almost ya wachezaji wa Simba ambao timu imeingia kwenye hatua ya robo finali misimu minne mfululizo ni wale wale, wengi wao bado wapo kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ni maingizo machache ambayo yamekuja ndani ya Simba Sports Club. Lakini huenda ifanye vizuri, huenda kwenye eneo labda la uongozi haliko sawa kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutatua hii changamoto. Kama wachezaji wanadai posho zao, basi waweze kupewa hela zao
Kwa hizo taarifa za kusemekana wakidai.
za kusemekana kama ni kweli, kwa sababu ni tetesi tu ambazo zinasemekana kwamba bosi atoe hela wachezaji, ndio maana hawajitumi. Basi kama shida ni posho zitolewe. Kama shida ni mishahara, mishahara iweze kutolewa ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri.
Na mbaya zaidi Babu Ali, matokeo mabaya Simba wanayapata kwa. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.